Kubwa na nani akasema kwamba hajawahi kutokea. Simba Day babu kubwa, kama unavyoona vibe la watu, watu wametambalaki, watu wako buruburu. Leo Simba leo ni babu kubwa. Simba Day ya leo naweza kusema kwamba tofauti na zingine.
Utofauti wako na Simba Day nyingine ni upi ambazo zimewahi kufanyika?
Cha kwanza kwangu mimi, umeona huyu Simba amevuka maji miezi 6, hajawahi kufika na ameingia leo Dar es Salaam, na leo anaenda, ametoka nchi za mbali sana, miezi 6.
Katokea wapi?
Yaani hela hata leo nunuliwa huyu, hata hela ile ya utopolo haifiki.
Ndio.
Haifiki brother, nakwambia hii hela ya utopolo haifiki.
Yaani bilioni 100.
Ametoka, yani haifiki kwa huyu Simba. Ametoka mbali, amevuka maji na maji, na leo ametua. Hiki ni kitu kipya ambacho nakutangaza leo, anaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Maandalizi ya kuelekea msimu unaoanza ukoje?
Maandalizi ni babu kubwa sana. Kwanza kama ukiona kambi tumefanya kwa muda mrefu, tulikuwa nchini Misri, timu imefika hapa, timu ina kila aina ya mchezaji. Performance wale ambao walibaki, performance imeongezeka maradufu. Kwa hiyo timu imesheheni nyota kama mnavyoona, kama ulivyosikia, na leo kuna surprise.
Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwenye usajili huu?
Yaani ni wote. Yaani mwaka huu hatujafeli. Yaani kwenye usajili wa mwaka huu tunashukuru Fadlu pamoja na viongozi wametuletea wachezaji ambao ni quality. Kila mchezaji wewe umeona, unajua Yesu huyu ni mchezaji, huyu Yesu ni mchezaji. Kwa hiyo tusubiri kwenye uwanja wanatupa matokeo gani, lakini tuna uhakika wachezaji performance ya juu tutaiona kwa siku ya leo.
Neno lako kwa uongozi wa Simba jumla na mashabiki kwa ujumla ni
Kwanza neno langu kwa uongozi wa Simba, naomba yani niwashukuru kwa kutuletea timu ambayo tunaona kabisa kwamba hii ni timu ambayo itatuvusha ile ubaya ubwela part 2. Ni kweli utaonekana ubaya ubwela part 2 kwa sababu kikosi ambacho kimesajiliwa ni kikosi ambacho ni imara, ni konki, yani ni kikosi ambacho tunaona kabisa hiki tunaweza kushindania ubingwa wa klabu bingwa sote. Tunaona vile tumesajili sisi wachezaji sio kwa sababu ya hapa nyumbani. Hapa nyumbani hapa ni vigisu na utopolo, lakini sisi kikosi hiki ni cha klabu ya mabingwa.